Sana na wale wengine wote karibuni sana. Bwana awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja kwenye ibada siku ya leo. Wewe umekuja tayari umebarikiwa. Kuweza kuja kwa ibada huwa ni baraka nyingi na huwa pia ni ushindi wa Bwana juu ya maisha yako. Si wote walitamani kuja kwa ibada ambao wamemanage kukuja, wengine walishindwa na wengi hushindwa kwa sababu it takes the hand of God kuweza kuwa kwa ibada kama hii, hasa kuwa kwa kanisa kama hii, ni mkono wa Mungu. Amen, haleluya. Kwa hivyo wewe umekuja, umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya hili kusudi la kuwa mahali pake, mahali ambapo ameweka jina lake. Jina la Bwana liko hapa kupitia matendo makuu yale ambayo anatenda kupitia kwa hii kanisa, kupitia kwa hii kanisa. Matendo yenyewe ndiyo yanapeana jina, na Bwana anatambulikana kupitia kwa matendo yake hapa kwa hii kanisa, na tunashukuru kwa ajili ya kila jambo ambalo ametenda. Asanteni sana kwa kukuja. Wale ambao ni wageni wetu, Bwana wabariki sana kuweza kuwa kwenye ibada siku ya leo. Karibuni sana kuweza kushiriki ibada pamoja nasi. Nataka tuende moja kwa moja kwa ajili ya neno. Kuna neno asubuhi ya leo, na kama umekuja na Biblia, nataka tufungue Matthew chapter 7, Mathayo 7. Nataka nisome mistari miwili, 13 na 14. Hiyo ndio mistari ambayo nitasoma, na nataka tutulie. Tukitulia tutasaidika ikiwa tutatulia. Tulie tukaweze kutembea pamoja na Bwana ataenda kutubariki. Matthew chapter 7, I'm reading verse 13 and 14. Na ujumbe ni the narrow way. The narrow way ama njia nyembamba. Ndio ujumbe ambao niko nao siku ya leo, njia nyembamba. Na maandiko inasema hivi, enter by the narrow gate, enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it. Because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life, and there are few who find it. Kwa Kiswahili inasema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na nao waionao ni wachache. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa wingi wa rehema zako na neema zako za milele na milele. Asante kwa neema ambayo umetupatia ya kuweza kuwa kwenye ibada kama hii, ambao uwepo wako huko na Bwana uko hapa kwa ajili ya kutimiza malengo na makusudi ambao umetuandalia siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ibada ambazo tumekuwa nazo, zimekuwa ni za baraka mno tangu asubuhi na mapema. Bwana umekuwa nasi kwa ibada nyingi ambazo zimetangulia, na yote tunashukuru na kusema ni asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali. Naomba tunapoingia kwa neno lako asubuhi ya leo, wewe mwenyewe kanene na maisha yetu, kanene na hali zetu. Neno kalitawale, neno kalipatie uhai na uzima kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyo mahali hapa, hata wale wanaosikia kwa njia ya mitandao, Bwana wafikie na Bwana kuwahudumie. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwa na ujumbe, kawaida huwa ni mfupi, lakini mke wangu husema Huwa si mfupi sana. Haleluya, haleluya. Huwa unaanza ukuwe mfupi, lakini unaendelea na unakuwa sio mfupi hivyo, lakini kwa yote tunamshukuru Mungu. Si ni sawa? Masaa yote ni ya Bwana. Hata saa 1 ilikuwa ni yake, hata saa 8 itakuwa ni yake, hata saa 6 usiku itakuwa ni yake. Si ni sawa? Kwa hivyo hatuwezi mpimia sana, hata tunampimia masaa yake. Tutafanya ile ambayo anatuwezesha na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Amen. Nataka nizungumze juu ya njia iliyo nyembamba, juu ya njia iliyo nyembamba, juu ya njia iliyo nyembamba. Kuna njia ambazo za kawaida, njia za kawaida ambazo huwa ni nyembamba, yaani hivi unakuwa kupita si rahisi. Huku kwetu ni kuzuri, huku kwetu ni kuzuri, njia zetu ni pana, unaweza pitia bila kuparuzana na mtu, lakini kuna sehemu unatembea kukutana na mtu mpaka mpishane, mmoja asimame kando, wewe upite. Na ikiwa adui amesimama mbele, unakuwa huwezi enda. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa na shamba huko Mombasa, huko Kikoneni, na kulikuwa na yale sijui yanaitwa matumbili, yale makubwa yanaitwaje hayo? Nyani, nyani, nyani wale wakubwa, yale wako na kifua, wako na kifua. Huyo ukimkuta amesimama njiani hivi na akuondokei, akuondokei mpaka ujipange wewe mwenyewe, aidha uamue urudi upite saa ingine, ama uachane na safari kabisa. Asimama anakuangalia tu namna hii, akuchonjo kama anasema thubutu. Haleluya! Kwa sababu gani? Njia ikiwa ni nyembamba, ikiwa ni nyembamba huwa iko na shida zake, huwa iko na shida zake kwa sababu ya ule wembamba wake. Na maandiko haya ambayo tumesoma yako na sehemu mbili. Sehemu moja ni mlango ya hiyo. Sasa tunazungumza juu ya wembamba, hatujaenda kwa mapana. Yaani sehemu moja ni mlango, hiyo njia nyembamba iko na mlango, hiyo njia nyembamba iko na mlango. Kuna shida za kupitia njia nyembamba na pia kuna mlango wa kuingia kwa hiyo njia nyembamba. Kwa hivyo iko na hizo sehemu mbili. Na kitu ya kwanza, kabla haujaingia kwa hiyo njia nyembamba, mpaka upitie kwa hiyo mlango, mpaka upitie kwa hiyo mlango. Na huo mlango ambao utapitia si mlango ulio wazi, ni mlango ambao ni wa kutafuta. Yaani mpaka utafute upate hiyo mlango, alafu ukishaingia sasa unaingia kwa njia ambayo ni nyembamba, ambao unaweza kukutana na nyani, unaweza kukutana na simba, unaweza kukutana na hali mbalimbali ambazo zinaweza kutatiza safari yako, inaweza tatiza safari yako. Na hii maneno inatoka kwa Yesu mwenyewe. Alikuwa amehubiria watu kwa kirefu sana, kwa kirefu sana, inaitwa ujumbe wa mlimani. Ahubiria watu kirefu sana. Na sasa akimaliza, sasa ndio anawaeleza ya kwamba sasa ujumbe ni ule ambao nimewapa, ujumbe ni ule ambao nimewapa. Yule ambaye amepata hiyo ujumbe, yule ambaye ameupata ako na nafasi ya kwenda mbinguni, lakini kwenda mbinguni si jambo yenye rahisi, si ya rahisi. Mbinguni ni kuzuri sana, hakuwezi kuwa kila mtu ni rahisi kuingia huko. Kuzuri sana, haleluya! Ni kuzuri, ni kuzuri. Na kwa sababu ni kuzuri, vitu vizuri havipatikani kwa urahisi. Hata dhahabu, Juzi tulikuwa tunaangalia na mama, vijana waliingia kwa kashimo kadogo, na huko ndani ikaenda ikawa ni pana na inaenda mbali, wanaenda kutafuta dhahabu. Ndio hizo unasikia saa ingine wamekufia huko ndani, au wakifunikwa huko hakuna mtu atawahi jua wako wapi, manake wako mbali sana na mahali waliingilia. Vitu vya dhamana si rahisi kupatikana, na maandiko inasema ya kwamba mpaka upate ule mlango, ule mlango. Unajua, wakati tunazungumza juu ya mlango, tunazungumza juu ya Yesu mwenyewe. Ukisoma Yohana 10 mstari wa kwanza, yeye ndiye mlango. Na ukisoma Yohana 14 mstari wa 6, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yaani tunazungumza juu ya yule Yesu mwenyewe. Watu wengi duniani wanamjua Yesu, hata wale wamemkataa wanajua, washasikia hiyo jina la Yesu, washasikia jina la Yesu. Hakuna jina linajulikana kama jina la Yesu hapa ulimwenguni. Yesu anajulikana, lakini sio wote wameshampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mlango kuupata unahitaji ufunuo wa Bwana mwenyewe akufunulie yeye ni nani, funulie mpaka ujue, si kusikia jina, mpaka yani ndani yako wewe umwelewe Yesu ni nani, Yesu ni nani, mpaka umjue Yesu ni nani, na ukaweze kuelewa wewe na yeye mko na relation gani, yaani identify maisha yako na yeye. Na maandiko inasema umeshampata. Ukiwa sasa umeshampata, bado kuna njia, kuna safari, kuna safari ambao ni ya kwenda. Wakati alikuwa anaongea haya, alikuwa anasema mimi nitaenda na nikienda nitawakujia. Akaulizwa, sasa kule uendako hatukujui, sasa tutakuwaje na wewe? Akawaambia, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Haleluya! Na wakati ambapo umepata ile njia sasa ya kwenda kule kwake, sasa ndio sasa ukishapita ile mlango, sasa unaanza kupambana, unaanza kupambana na mambo mengi ambayo yanakuzuia usiweze kukamilisha ile safari. Lakini maandiko inasema hapo mstari huo huo na wa 14 kuna alternative. Kuna alternative, na ile alternative yake iko rahisi sana. Yaani iko rahisi, hakuna kung'ang'ana. Ni njia ambayo iko pana, mlango ni mpana na uko wazi. Hakuna, nobody is manning that door. Yaani haina mlinzi, ni mpana, hauna mlinzi, everybody is free to walk in. Na njia ni pana, yaani ni pana sana, ni pana. Njia ni pana na iko na mambo mengi ya kuburudisha mwili, iko na mambo mengi hata ya kupumzika. Naweza kuta mtu amelala tu chini ya mti akiimba nyimbo zake. Unaweza kuta mtu anafanya mambo yake ya kimwili kwa hiyo njia. Unaweza kuta mtu ambaye anaiba kwa hiyo njia, yaani anafanya mambo ya kuridhisha mwili wake kwa hiyo njia. Haina shida hiyo, haina vizuizi, haina nyani, haina manyani, haina vizuizi. Ni njia, you just go in na unaendelea. Lakini maandiko inasema hiyo njia ambayo ni iko na mlango ulio wazi na ni njia ambayo iko pana, haikupeleki mbinguni, haikupeleki. Ile ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na Yesu yeye mwenyewe anasema pitia kwa hiyo njia nyembamba. Kwa hivyo hauna choice. Kama kuna mahali unaenda, acha nikwambie, kama kuna mahali unaenda hauna choice, Mpaka upitie hiyo njia nyembamba na upambane na manyani yale yako huko mpaka upite uende ukafike kule ambako unaenda, mpaka upambane na manyani. Manyani yako kwa wingi. Na nataka niseme ya kwamba kupata ufalme wa Mungu unaweza kuupata kwa siku moja, lakini kuweza kukamilisha safari it takes more than normal. Ni lazima ukaweze kupishana na manyani, lazima upishane na manyani. Na leo nataka nikaweze kuongea na wewe ambao uko hapa, ndio umeneemeshwa na Bwana, neema ya Mungu imekuwa ni mingi juu ya maisha yako, umeshampata Kristo kwa sababu umeokoka. Lakini kudumisha wokovu kunahitaji wewe mwenyewe ukaweze kujitoa mwanga, ukaweze kustahimili, ukaweze kuamua wewe mwenyewe. Lazima uamue kama umempata Kristo, umuishie Kristo. Hakuna two way. Huwezi kuwa mguu mmoja kwa njia ile na ukawa pia kwa njia hii. Yesu mwenyewe akiongea katika Mathayo 6 anasema kuna mtu mmoja anaweza tumikia mabwana wawili. You are either there or here. Na Mungu amekuweka kwa hii, tayari ameshakuonyesha mlango, shapita kwa mlango, kwa pande ile nyingine ya mlango, na mahali unaenda ni pale kilimani, pale juu, pale juu Kadese, hapo ndio unaenda. Lakini hapa mambo unaanza tu hapa, inaitwa nini? Kakungu, na bado utaenda Mong'ala, na bado utaenda sijui ni wapi na wapi, ndio ukaweza kufika. Haleluya, ndio ukaweza kufika. Unajua saa ingine tunahubiria watu nawaambia kwa Yesu ni kuzuri na ni kutamu na ni kuzuri, si kwamba ni kubaya, kuzuri, lakini ukumbuke ni ufalme mwingine. Kila ufalme uko na sheria zake, uko na sheria. Hivi tuko hapa Kenya, ukienda nchi nyingine, kwa wale ambao wametembea tembea wanajua nchi zingine ni tofauti, ni tofauti, nchi zingine ni tofauti. Kwanza magari utaona anakuja ushtuke, uone kama atakugonga, maana mali magari yenu yanapitia ndio magari sasa yanakuja yakitoka pande ile nyingine, na utashangaa ukeep left na right, utakuta kumbe si kitu ya kawaida. Unaona tu hapa kwetu ni kawaida, unajua gari ikitoka inapitia left, kule inakuja kupitia kwa left. Haleluya! Na sio hiyo peke yake, mambo mengi unakuta ni tofauti kabisa, tofauti, kwa sababu ni ufalme mwingine, na huwezi kulinganisha ufalme wa mbinguni na wa duniani, ni tofauti, na iko na requirements zake, na iko na mambo ambayo lazima uyatimize ndio ukaweze kutoboa katika safari. Na asubuhi ya leo nataka nizungumze juu ya mambo 11 ambayo lazima ukayashinde. Haleluya, haleluya. 11, 11. Ya kawaida, ya kawaida, lakini ni lazima tukumbushane mambo yale ambao ukijua, ukipitia njia hiyo, nataka nikwambie hautatoboa hiyo safari, hautatoboa. Hautatoboa. Si afadhali kusemezana ukweli? Hautatoboa, hautatoboa. Uko pamoja. Na njia moja ya kwanza ni njia ya uzembe. Unajua uzembe ni nini? Laziness. Yaani Mkristo ushaingia, ushavuka, ushaonyeshwa mlango ni hii, ushaingia ndani ya mlango, uko pande ule mwingine, lakini sasa uzembe. Yaani unataka tu ulale hapo, wenzako wanaenda, wewe unataka kulala hapo. Na Wakristo wengi wamelala, wamelala.
Hawajali, yani wanaona wameshafika, wametulia. Haleluya, wametulia, hakuna kitu wanafanya, hakuna, yaani wameingia na wametulia katika nyumba ya Mungu, wameingia kwa wokovu na wametulia, hakuna ng'o, hakuna kitu mtu anafanya, na anasema ameokoka. Uzembe, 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 nakwambia uzembe, laziness, laziness, carelessness tazuia wengi kwenda mbinguni. Haleluya! Wengi wengi, yani watapitwa tu hapa. Hata yule katapila, anaitwa katapila, katapila akiwa ameokoka atawapita tu hapa, si kama ni katapila ama anaitwa nani, ni kinyonga, eh? Eh? Eh. Atapitia tu hapo akikanyaga ile yake ya kuotea, na ataenda huyo, aende afunguliwe mlango, wao baki tu hapa, walala walala walala. Hivi watu wamelala hivi saa hii, hey, hata physical unaona hizi viti hazina watu, wako wamelala, wamelala, wamelala. Kulala hey. Hey, kulala unafikiria ni kitu ya mchezo? Ni kulala. Maandiko inasema hivi, ukisoma Mithali 6 hapo mstari wa 6 kuendelea, unaambiwa siende uangalie chungu, enda uangalie chungu. Hawana msimamizi, lakini vile wanafanya kazi, vile wako na bidii ya kufanya kazi. Kwa sababu gani? Wako na maono, wanajua kuna siku ambao watakuwa hawana ile chakula. Kwa hivyo wanaenda wanatafuta chakula, wanaweka, wakati wa kuvuna wanaweka. Kila mmoja, hakuna anayelala. Hata nafikiri ukijaribu kulala utaliwa na wenzako, utafanywa chakula. Haleluya! Wana bidii. Kwa sababu gani? Wako na maono, wako na maono, wanajua kutakuwa na ukame, kutakuwa na ukame. Wewe uko na maono gani? Uko na maono gani juu ya wokovu wako? Ni kazi gani ambayo unafanya? Yesu alisema lazima nimtumikie Baba, lazima nifanye kazi ukiwa kungali mchana, kwa sababu Baba anafanya kazi. Baba anafanya kazi. Wewe unakaa nyumbani, unakaa kanisani, unakaa shuleni, unakaa, yaani kukaa wewe, yaani umeshaamua hiyo ni passion yako, kukaa uzembe. Hey. Na watu wanachangamkia kazi ya Mungu kuanzia saa 10 ya usiku, wanachangamkia kazi ya Mungu. Wewe umepewa mikono miwili na miguu. Huwa saa ingine napenda kuongea juu ya mtumishi mmoja tulitumika na yeye tena hapa kwa hii kanisa, kati tulikuwa pale juu, wale wanakumbuka. Alikuwa hata yani, nikimwambia ibada ya Jumapili wewe ndio utashikilia. Alikuwa anahudumu akiwa ameketi kwa kiti hapa. Kuna siku alisema sitaweza, na alikuwa anatolewa kwa gari hivi, ameshikwa, hawezi tembea. Wewe uko na miguu miwili, uko na afya njema, lakini kwenda kwa ibada, yaani kushughulika, kuchangamkia kazi ya Mungu, unashindwa kabisa, unashindwa. Haleluya, unashindwa. Uzembe. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Tumeitwa, mwito ambao tumeitwa ni mwito wa kutumika. Nenda utafute kila mahali uone kama kuna mwito wa kutulia, wa uzembe. Kwa maandiko kuna mahali kuna mwito wa uzembe. Hiyo ni yako na shetani, haikupeleki mahali. Hivi hapa kuna kazi nyingi za kufanya. Unaweza kazi ya Mungu ni kazi ambayo si habari na mchungaji, si habari na kiongozi. Kuna wagonjwa wanahitaji kuombewa. Haleluya. Kuna watu hawajaokoka wengi wametuzingira ambao unaweza kuwafikia. Kuna wagonjwa hospitalini, watu wanateseka, na unakaa tu hapo, unakaa. Maandiko inasema hapo kwa Mithali 6, kulalalala kidogo, kushikanisha mikono. Kulalalala, na watu wanapenda hivyo. Wewe unalala, unashikanisha mikono kwa kifua, unalala. Na mapepo nao yanakuja yanakufanya hivi, yanakufanya hivi.
Umelala hapa. Manake sasa anateka advantage ya mzembe huyu, mzembe huyu. Na saa ingine wanalala hata mchana, jua hey. Yaani kumewaka hivi na umelala, na watu wanalala wakifikiria kutakucha saa ngapi niende nichangamkie kazi ya Bwana ama kazi yako, wewe umelala daytime, daytime. Wakati niko high school tulikuwa tunapenda kusoma vitabu novels. Kuna mtu wa Nigeria anaitwa Chinua Achebe ameandika kitabu inaitwa Things Fall Apart. Haleluya. Na hapo kwa hiyo kitabu nilisoma kitu na nikasema hii imeandikwa hapa. Hii sitawahi fanya. Sitawahi fanya. Tunajifundisha mambo kutoka kwa vitu. Alikuwa ameandika, anasema wanaamini wao kule kwao, wanaamini hivi, wanaamini ya kwamba ukiamka wewe mwenyewe uamke asubuhi na ukute jua ishakutangulia, hautalishinda nguvu, hautalishinda nguvu. Na watu wa kale walijua, ndio unaona wakijenga nyumba hawawezi elekeza mlango kwa jua mahali inatokea. Kama nyumba yako mlango unaangalia huko, ujua wewe sasa ushajitia kwa shida. Manake hiyo jua ukiamka tu ukutane nao namna hii, ishakushinda nguvu, ishakushinda. Haleluya. Tashinda siku hiyo ikikutawala. Haleluya. Lakini watu wanaamka na mapema, the early bird catches the worm. Wanarauka saa 10 watu washaamka, wewe bado unalala, unashikanisha mikono. Haleluya. Unaota, unaota, unang'orota, unaota. Saa 1 bado unalala, unaota. Saa 2 bado umelala, unaota. Saa 3 bado umelala, umeota. Ukila lunch unasema wacha nitulie kidogo, kuna jua kali, unatulia tena. Unalala, unaota. Sasa ujue uliota ndoto ya asubuhi, kumbuke ya asubuhi na ya mchana ni hivi. Zote zimekuchanganya. Haleluya. Uzembe. Lazima tufanye kazi tukiwa kungali mchana. Kristo anasema ukisoma Ufunuo 22, anasema naja upesi, naja upesi kulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Yaani hivi wale watenda kazi wanalipwa na Bwana, wanalipwa na Bwana. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye anawalipa, analipa. Kwa hivyo jibidiishe, kama uko safarini, safari hii ni ya kufanya kazi, ni ya kufanya kazi. Na wengi wenu hapa najua hawafanyi kitu kwa nyumba ya Bwana, hawafanyi kazi kwa ufalme wa Mungu. Changamka, changamka, tafuta kazi, tafuta kazi, tafuta kazi ya kufanya, usije ukaachwa mataani. Jambo la pili ambayo inazuia wengi kwenda mbinguni, ushapita kwenye mlango, ushaingia pande ile nyingine, ushaona sasa umeshika njia ya kwenda mbinguni, na unasahau, unaacha kumtegemea yule ambaye amekuonyesha mlango na yule ambaye amekuonyesha njia. Jambo la pili, unashikwa na kiburi cha rohoni. Hiyo inakuzuia. Kiburi cha rohoni, spiritual pride, imerudisha watu wengi sana nyuma. Yaani mtu anajua kila kitu, mtu amiliki, mtu anajua maandiko, mtu anajua kila kazi, anajua kila, yaani hivi hata asikilizi hivi. Kuna watu hawezi kunisikiliza mimi, hawezi nisikiliza, anajua zaidi kuniliko. Sasa ajui kama sio mimi, si mimi na nazungumza, naongea neno la Mungu, lakini kiburi cha roho cha kiroho kita, yani takunaro ikunaro mpaka kumaliza. Mtu asiambiliki, mtu ambaye ni yeye anajua hiki, yani wokovu yeye na Bwana wako kitu kimoja. Yaani anasikia kutoka kwa Mungu kila siku, anajua kila kitu, yaani Mungu ni yeye na yeye wako hivi, pete na kidole. Wale wengine wote Anaweka kando kiburi cha kiroho. Na wako Wakristo wengi wako namna hiyo, wengi wengi, yaani wanaona tu njia ya mbinguni ni wao peke yao. Na sasa hiyo ni kiburi. Maandiko yanasema ana resist kiburi, wale wenye kiburi anawa resist, lakini anainua wale wanyenyekevu. Na anasema katika Zaburi ya 107, Isaia 57 mstari wa 15, Isaia 57 mstari wa 15, anasema yeye ni Mungu mkuu na anakaa mahali pa juu na wale ambao wamebondeka moyo. Nataka nikwambie hii safari, hata ukiwa na nguvu gani, hata ukiwa umesoma maandiko kiasi gani, hata kama umefika wapi. Juzi nilikuwa naangalia mchungaji mwingine alikuwa ameandika amesoma Biblia 48 times, yaani ameenda through the Bible 48 times. Genesis to Revelation, Genesis to Revelation, Genesis 48 times. Nikasema huyo ameweza, ni mjasiri. Haleluya. Bado mwaka mzima sisi tunang'ang'ana na kumaliza Biblia mwaka huu wa 2026. Yeye ashapiga mara 48 times. Lakini akiwa amepiga hivyo, anahitaji Bwana amuongoze, amfikishe hapo mahali anaenda. Paulo alisema kwamba yeye anang'ang'ana amalize safari. Kuna mtu amehitimu? Nataka nikwambie hakuna mtu amehitimu. Nyenyekea ufundishwe, nyenyekea uongozwe, nyenyekea Bwana akufundishe, nyenyekea Bwana akuhudumie. Hii safari si ya mtu peke yake, ni yetu sisi sote. Haleluya! Na ujue kwamba hakuna ajuaye zaidi, Mungu mwenyewe ndiye anajua kila kitu, si ni sawa? Jambo la tatu ambao ni kizuizi kikubwa ni kupenda ulimwengu, the love of the world. Na hii huwa ni rahisi sana kunasa watu, kwa sababu in fact imenasa sisi Wakristo wengi. Tunataka sana vitamu vitamu vya ulimwengu, tunataka kukaa vizuri, tunataka kuishi vizuri. In fact injili imegeuzwa hivi, imepigwa turn around, ikawa sasa uonekane wewe umebarikiwa, lazima uwe na vitu vya ulimwengu. Sasa hiyo ndio wanaita baraka za Bwana. Ni sawa, hakuna ubaya wa kuwa na vitu, lakini vitu hizo hazitupeleki mbinguni. Si ni sawa? Hazitupeleki, ni za hapa ulimwenguni na ni za wale ambao ni wa ulimwengu. Kisoma Mathayo 6 inaeleza ina kwanza, na yale mengine utaongezewa. Matthew 6:33. Ile mengine Bwana anajua unahitaji nyumba nzuri tena nzuri, anajua unahitaji gari tena nzuri, anajua unahitaji kila kitu ambacho watu wanang'ang'ania, anajua na kila kitu amesha kupangia, lakini kiko na wakati wake, kiko na wakati. Na uking'ang'ana sana kupata za ulimwengu, ulimwengu unakumeza, au hauna huruma, utakunasa mara moja. Anza kusikia mbona ule ndugu, mbona siku hizi amebadilika sana, amebadilika sana, na anakaa hivi anapotea. Ametafuta mahali, amepata mahali, anapata magendo, amepata mahali, anafanya biashara za kiulimwengu, pata mahali amenaswa na ulimwengu. Sasa huyo hata kama alionyeshwa mlango na Bwana mwenyewe na akafunguliwa akaingia, ameshindwa akiwa katika barabara nyembamba. Haleluya! Ameshindiwa hapo, ameshindiwa hapo. In fact anapiga turn around na anakuja anaingia ile pana ile ya walevi huko, watu wako huko uchi, amevaa kiskati kinafika hapa, naanza kuuliza hai, na hiyo kuanguka si ameanguka sana, hiyo backsliding ni kali sana, ametoka mbali, ametoka mbali. Kama anavaa hiyo, hey, Toka mbali. Haleluya, umekamatwa na ulimwengu. Jambo la nne, sijui kama nitamaliza. Jambo la nne, kukosa toba ya kweli. Kukosa toba ya kweli. Hivi kuna watu wako kanisani na wako na bidii, si kwamba hawana bidii, lakini toba, toba, hata wao wenyewe wanajua ya kwamba hawajaokoka. Wako wanajua tu, na bidii yote hiyo anajua hawajaokoka, hawajaokoka, hawajatubu dhambi zao, bado wanaishi ile maisha ya kale. Sasa hawa hata wakakaa kanisani miaka nenda, hata wakatoa mapepo, hata wakaponya wagonjwa, hata wakafanya nini, hao ndio Yesu aliwaambia nyinyi siwajui. Hadi wanamwambia Bwana, Bwana, si tulitoa mapepo kwa jina lako? Hey. Sasa Bwana atafuti kazi, anatafuta toba, anatafuta condition ya moyo wako, ndio anatafuta. Kama toba yako wewe unajua haiko sawa, hata kama umekaa kanisani miaka mingapi, hata kama wewe ni kiongozi, tubu, okoka, mrudie Bwana, tubu dhambi zako, okoka, pokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la tano ni kutokusamehe, unforgiveness. Mungu anahitaji thamana kubwa sana juu ya toba, juu ya kusameheana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuko vile tulivyo kwa sababu tumesamehewa. Na Wakristo wengi hawajui kusamehe. Hata ukisikia wakiomba vile wanakata, vile wanafanya. Hey, najua hapa huo moyo uko mbali sana na msamaha. Haleluya. Hata upeane mtu chance, kata shingo, kata mkono, kata miguu. Kata kata kabisa, kata kata. Kuna mahali tulienda kuombewa, tukaomba prayer house, tukaambiwa hapa ombeni maombi yote, lakini hapa usikate mtu. Hapa hatuwezi kukata watu. Haleluya. Sio kakontaminate madhabahu. Umekatakata watu huko mashangazi na kina nani. Yaani watu mmekosana tu vitu vidogo, pengine amekunyima chumvi. Chumvi tu anasema huyu niko na chumvi lakini sikupatii, kila siku chumvi chumvi yako. Kwa nini uno hii yako? Halafu na hata ule mlimani kukatakata, eh? Katakata mashingo na mikono yake hiyo imekunyima chumvi. Hey. Si umekata sana? Eh? Umekata sana, umekata sana. Si usamehe wengine. Wapatie chance, watu hubadilika. Haleluya. Watu hubadilika. Kuna wakati nilifanya kazi, huwa ninasema hii, maanake ilinifundisha lesson. Fanya kazi na nani bosi ambaye nilifika mahali nikawa namchukia sana. Hey, namchukia. Hata sitaki. Nikafika mahali nikasema nitatoka kwa hii kazi kwa sababu yake. Na nikatoka kwa hiyo kazi. Na nikaenda. Wakati sasa nilipata toba ya kweli. Hey, nikawa na shida. Na Mungu akaniambia vizuri, nikasikia vizuri. Hiyo shida yako fulani ndio anaweza kuitatua. Na yule alifanya kutoka kazini. Huyo ndiye anaweza kutatua hii shida yako. Na kwa sababu niko na shida na sioni mwingine anaweza kunisaidia, ikabidi ninyenyekee, nimwendee. Na nikamwendea na akanipokea vizuri, hata nikashangaa. Nikashangaa, nikasema ai, kama sasa na ile shida yangu akaitatua. Hata hakuwa na shida akaitatua. Sasa nikajua ya kwamba kutokusamehe wewe mwenyewe ndio unajitesa. Wewe mwenyewe ndio unajitesa kutokusamehe. Na maneno ya Yesu, kumbuka maneno ya Yesu yako hivi. Anasema ikiwa unaenda kutoa zaka na umefika na umekumbuka kuna mtu amekukosea wewe, Amekukosea wewe. Eh? Amekukosea. Uende sasa uachane na hiyo sadaka yako hapo, uende ukamwombe msamaha yule ambaye amekukosea. Kawaida mambo hayako hivyo, hayako hivyo. Si yule amenikosea ndio anastahili kuniomba msamaha, lakini Mungu anaangalia mambo tofauti. Ni wewe uliokosea, uende ukamwombe msamaha. Na ukiangalia vizuri, unaona Mungu ako sawa, utakuta Mungu ako sawa, kwa sababu mambo mengi unabeba hapo moyoni. Yaani mtu alikukosea hata hana habari, hao watu hawana habari na wala hawabebi, wewe peke yako ndio unabeba. Hana habari na abebi hiyo yako, hana shughuli nayo, hata ikumbuke kama kuna mahali alikukanyanga kidole. Kwa hivyo hata ukingojea mpaka Yesu akuje, kama atakuja 100 years to come, bado utabaki hivyo hivyo. Lakini ukiamua uende, unaenda unamwambia hii, unajua wewe ile siku tulikutana pale mahali ulinikanyanga kidole na nikakasirika sana na nilikwambia, lakini wewe mwenyewe haujajitoa kuja kuniomba msamaha. Mimi ndio nimekuja tusawazishe hii maneno, tuyamalizie hapa hapa. Haleluya, haleluya. Namwambia kuanzia siku ya leo, hiyo hiyo ya kidole hiyo hiyo ninaisahau, naiacha hapo. Nakwambia hata atakwambia hata hivyo mimi nilikuwa sikumbuki, na hata hivyo sasa mimi sina shida na wewe, sina sawa, umesawazisha. Lakini ukimngojea utamngojea mpaka ushangae, hata waikuja. Manake kidole si yake, ni yako. Yako ndio ilikanyagwa. Haleluya. Yako ndio ilikanyagwa. Wewe ndio ulisikia maumivu, ama sivyo mama? Wewe ndio ulisikia maumivu. Sasa usipoenda, nabaki na mzigo ambao utakunyima mbingu. Kule mbinguni ni kwa wale ambao wamesameheana. Haleluya. Jambo ni ya ngapi? Ya sita. Jambo la sita. Thinking you can do without Christ. Thinking you can do without Christ. Yaani unafikiria ya kwamba unaweza kuishi bila Kristo. Unaweza mambo haya bila Kristo. Unaweza ndoa yako bila Kristo. Unaweza kulea watoto wako bila Kristo. Unaweza simamia maisha yako bila Kristo. Hiyo inakupeleka jehanamu. Hiyo inakupeleka jehanamu. Hiyo ya kuona unaweza bila Kristo, hiyo itakunyima mambo mengi sana ya maisha yako. Itazuia baraka nyingi sana juu ya maisha yako, kwa sababu ya kwamba wewe unaona unaweza. Na sisi hatuwezi bila Kristo. Kristo ndio kila kitu ya maisha yetu, ndio uzima wetu, ndio afya yetu, yaani ndio maisha yetu, ndio maisha yetu. Roho aliye ndani yetu ni wake, uhai ulio ndani yetu ni wake. Yeye ndiye anaongoza hatua za nyayo zetu, yeye ndiye anatufanikisha katika maisha yetu. Ukifikiria tu unaweza, unaweza, hata kile uko nacho kinakuponyoka, kinakuponyoka. Tunapata mfano mzuri na Sauli. Sauli alikuwa anajisikia ati amepata ufalme, sasa hahitaji Mungu. Yaani mtu tu juzi amepewa kuongoza Israeli, ashaanza kujipiga kifua, anasema hata mimi pia ni priest, naweza toa sadaka. Haleluya! Mimi pia naweza fanya hii, naweza fanya hii, na naweza fanya. Sihitaji Samueli, sihitaji huyo Kristo, sihitaji. Kaona anaweza. Wewe ambao unaona unaweza, acha nikwambie unaweza, si kwamba huwezi, lakini uwezo wako utakupeleka mbali, hautakupeleka mbali. Kisoma kitabu cha Isaia 40, maandiko inasema hata vijana wanaishiwa na nguvu, vijana wanaishiwa na nguvu, lakini wale ambao Wanaomngojea Bwana, wale wanaomngojea Bwana, wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Kwa sababu gani? Bwana anasema ako na nguvu nyingi, anapea wale wadhaifu. Wadhaifu ni wale hawajiwezi. Nyenyekea chini ya Bwana akuhudumie, nyenyekea akuongoze, nyenyekea akusaidie. Na naamini Daudi alijua mambo haya na akasema, mimi mwenyewe hivi Daudi huyo, mimi sitawahi fanya kitu bila kumhusisha Bwana. Na ndio maandiko yanasema alitafuta moyo wa Mungu Daudi. Wewe tafuta moyo wa Mungu, sione kama unaweza. Hata yale mambo madogo madogo hapo nyumbani, omba Bwana akusaidie, omba Bwana akuonyeshe njia, omba Mungu akuongoze. Nguvu zako ni sawa, zitakuongoza, lakini zitafika mahali na zitakwama, zitakwama. Nilijifundisha wakati nilienda Mombasa mara ya kwanza, sikujua kama salamu ni muhimu sana. Yaani kusalimia mtu hivi huko tunapishana hivi, kusalimia mtu Mombasa nilikuta ni muhimu. Kwanza kusalimia mtu hivi tu, habari yako, umeshinda, umeamkaje, hivyo tu inaweza kukunyima mambo mengi sana, hiyo salamu peke yake. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba ukimsalimia, ukienda ukuta umesahau kitu, ukija ukimwongelesha, ikiwa uko msalimia, anaweza hata kukusomea, umenipita hapa na sasa umepata shida, ndio unakuja hapa una eh? Anakwambia kwenda huko sikusaidii, sikuonyeshi. Salamu tu, kwa sababu umekosa kumsalimia. Na Mungu anataka tumuuzishe kwa mambo yetu, umuuzishe. Na Daudi alijua hata akienda vitani, anajua kuna jeshi kubwa, ako na ujuzi wa kupigana, ako na uwezo, haka ni kajeshi kadogo ama kale kahai, lakini mpaka amuulize Bwana, je, niende vitani? Bwana akisema ndio, anaenda anapata ushindi kwa sababu amemuuzisha. Haleluya! Usione kama unaweza maisha yako bila Yesu Kristo. Usione, sifikirii kama unaweza bila yeye. Yeye ndiye ako na suluhisho ya maisha yako, nyumba yako na kila kitu, si wewe. Haleluya! Si wewe, si wewe. Jambo la saba, jambo la saba ni kujiunganisha ama kuzingatia mafundisho ya uongo, heeding false teachings, na ni mingi sana. Watu wengi duniani wanapelekwa jehanamu kupitia kwa mafundisho ya uongo. Ni mingi sana, ni mingi sana, katika runinga, katika kila mahali, mafundisho ambayo haikuelekezi kwa Kristo aliyesulubiwa msalabani. Yako mengi, yanakufundisha mambo mengi mazuri, how you can do this, you can have victory here, 10 keys of your blessings. Naambiwa na utafundishwa na utazijua, lakini hizo keys utapata, lakini zinafungua mambo yako ulimwenguni, sio mbinguni. Haleluya, haleluya. Sasa ni wewe uamue kama unataka kwenda mbinguni ama unataka funguo za hapa ulimwenguni. Ukitaka hizo utapata, ziko nyingi, mafundisho mazuri tena mazuri sana. Nakuta kanisa kama hii watu wamejaa mpaka kule, wanasema haleluya, wengine wanahubiriwa wakiwa wamesimama, wako excited. Haleluya! Na watu wanafurahi kwa sababu ni mafundisho ya kufungua, nafungua milango mingi sana. Master key, master key to your blessings ziko, lakini nataka nikwambie hizo funguo zote, hata kama ni 10, hata kama ni 20, hazifungui mlango wa mbinguni. Hapa ulimwenguni zitafungua na pengine utasaidika. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tahadhari na yale mafundisho unasikia, utahadhari. Hivi naweza kukuta unasikiliza mafundisho fulani nikajua ushapotea. Na siku hizi wananasa hata wangojei, yani uamue. Hiyo mafundisho yenyewe yako na mafuta yake. Ukisikiliza tu kidogo ushanasa. Kuna maroho ya kukunasa, anakunasa.
Unasema wacha huyu mhubiri, najua aongei mambo mazuri, lakini wacha nimsikilize tu nimjue. Ushaenda, ushaenda, unajaribu na maisha yako, unachezea maisha yako, ushaenda. Fundisho ya uongo ni mingi sana. Haleluya! Yaani hata kupata mafundisho ya kweli unaweza kutafuta sana, kwa sababu njia ni nyembamba. Haleluya! Unaweza tafuta sana. Jambo la nane ambao tunastahili kuzingatia, kwa sababu hiyo ndiyo njia inatusaidia. Kukosa maombi, lack of prayer, ikiwa wewe hauombi, usidhani kama utasimama. Nguvu za Mkristo ziko katika maombi. Ni kama unajaribu kuendesha gari ikiwa haina mafuta, haikupeleki mahali, hata kama imetoka DT Dobie, hata kama imetoka CMC, hata kama ni mpya, bila mafuta haitaenda mahali. Na wewe unahitaji maombi. Maombi inachangia mambo mengi sana katika maisha yako ya kiroho, inajenga imani yako. Haleluya! Inakupondaponda, inakunyenyekeza, inakufundisha, unapata ufunuo kupitia kwa maombi, na unajifundisha mambo mengi kupitia kwa maombi. Na pia ni silaha, ni silaha. Soma Waefeso 6, silaha. Haleluya, haleluya. Ndio tunatumia, si kwamba hatukati, tunakata. Kwani watu usikate na tuko na upanga, tuna ile tunakata. Haleluya. Na ni maombi. Maombi lazima uombe. Wewe ambao unasikia tukisema tuombe, tuombe, tunafunga 40 days hivi, tunafunga 40 days, na wewe ulijitenga huko. Unajua nini? Sasa unakuwa drained, unakuwa drained, zile nguvu zako za kiroho zinakamuliwa kwa sababu ya kukosa kuomba. Lakini wale wanaojua, maandiko inasema wale wanaongojea Bwana, Isaia 40:31, wale wanaongojea Bwana watapata nguvu. Hey, watapata, si wao watajipatia, watapewa nguvu, watapata nguvu na watapaa juu kama tai, watakimbia bila kuchoka. Zimepatikana wapi? Prayer chamber. Hizo naona tunang'ang'ana, saa ingine tunaomba na kina Catherine, saa ingine mtu unasikia huko mtu anamrota ashaenda na bado ako kwa afadhali huyo analala ndani ya maombi, afadhali huyo mara 10. Haleluya, kuliko yule ambaye hakwenda kwa hiyo maombi, hakwenda, hakwenda. Usipuuze maombi, omba, omba kwa bidii, omba, omba kabisa, omba kila wakati. Kuwa na timetable yako ya maombi, jiinvolve kwa mambo ya maombi. Hivi tuko na groups ambazo zinaomba, za kuomba, tuko na powerhouse, tuko na zingine za region, tuko na zingine za Victorious, tuko na zingine za ng'ambo. Tunaomba, tunaomba kwa dhati. Wewe uko wapi? Usijihusishe na maombi. Haleluya, jihusishe na maombi, takusaidia. Hii safari tunaelekea inahitaji maombi mingi. Jambo la tisa, haleluya. Jambo la tisa, njia ushapita, mlango ushafunguliwa, ushaingia ndani, lakini huko sasa yale tumeweka nini? Ni manyani ama ni nini? Manyani, si ndio? Manyani wako huko, manyani wa majaribu, majaribu, majaribu ni mengi. Mwenye yake anaanguka, anajaribiwa, anajaribiwa kila wakati. Sasa wewe mwenyewe katika kujaribiwa kwako, ukikubaliana na majaribu, ukishindwa na kuyashinda nguvu hayo majaribu ambayo yanakujia, safari hautaimaliza. Haleluya. In fact, unaweza piga about time ambao hautawahi geuka na kuangalia nyuma tena, kwa sababu ulikubaliana na majaribu. Haleluya. Naenda haraka, sijui nimebakisha kama pointi mbili, eh? Mbili, eh? Ya 10, Ya 10 ni kutohudhuria ibada za kawaida, not attending regular church service. Hiyo itakumaliza, hiyo itakumaliza, yaani kukosa kuja kwa ibada. Tunaona hawa ambao hawajakuja, yaani it is very dangerous kukosa kuwa kwa ibada. Fadhali uingie kwa ibada ukiwa ni mgonjwa, kuje tu ng'ang'ane ufike. Fadhali ukuje kwa ibada ukiwa haujisikii, ukuje ufike. Fadhali ukuje kwa ibada ukiwa umechoka kabisa, yaani uingie tu upumzike kama wale wengine. Si ni sawa? Manake kwa ibada kuna mambo mengi sana hivi kuna mambo mengi yanaendelea in the spiritual realm. Hapa kuna wingu liko hapa, linapea nguvu wale wadhaifu, linaponya wale wagonjwa, linafunua mambo ya mbingu. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa hivi tulivyo, na ukikosa kuwa kwa ibada unakuta hiyo huduma unaikosa ya Yesu mwenyewe. Anasema ya kwamba mahali popote tunapokusanyika wawili watatu, yeye atakuwa pamoja nasi. Matthew 18:20, hivyo ndivyo maandiko yanasema. Hivi yako hapa na anahudumia wale wako hapa, sio wale hawako kwa ibada. Alafu ukiwa wewe hauko kwa ibada, unajiexpose kwa mambo maovu yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Ukisoma Waibrania chapter 10 verse 25 inasema ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama wale wengine, hasa siku hizi tunaishi za uovu, tunaishi siku mbaya sana. Hivi wale ambao wako huko nje hivi wanateremka pale tupa, hata jiwe likitupwa watagongwa. Wewe uko hapa safe, uko hapa ulinzi, kwa ulinzi wa Bwana. Mambo yakitokea huko, unajua kuna vitu hutokea ukakuta ni nani alikuwa hapa karibu, nani alikuwa hapa karibu, na huko wamefanya kitu, lakini utanaswa, utanaswa kwa sababu ulikuwa unapita pale na ulionekana. Niliona jamaa alikuwa na shati nyeusi nani fulani, ndio nimeona akipita hapa. Wakati hii kitu kilipotea, yeye alipitia hapa. Lakini ukiwa uko church, hakuna mambo yatakufuata huko church, hakuna. Tunaishi siku za uovu na majaribu hayatakufuata hapa ndani, yanafuata kule. Wale wako kule nje wanaona mambo mengi sana. Hivi wanaweza kukueleza wale watu wameona ukashangaa na wale majaribu ambao wamepitia, kwa sababu wako huko nje na wanaona. Wewe uko safe hapa ndani. Haleluya, uko safe. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuwa kwa ibada. Ibada ni muhimu, ibada ni muhimu. Na wewe mwenyewe kuweza kushinda nguvu za kukosa kuwa kwa ibada ni kuamua. Usipoamua utajaribiwa tu usiende. Kila Jumapili utaamshwa na kutakuwa na issues zitakuja. Wageni wa Jumapili ni wengi. Mtu anakuja kwako asubuhi, saa ingine anaweza kupigia simu, kesho narauka na kuraukia, kesho nakuja, nitakuwa na wewe, nataka tu solve hii issue. Na hiyo issue wiki nzima hakutokea. Alafu kuna watu ambao wako katika ulimwengu Jumapili hii wanasema ndio watu wanapumzika, tunataka tukutane mkutano wa nyumbani kimusi ziko. Haleluya. Na wengine wanaenda Zangule saa mbili wako kwa Zangule huko mashinani. Kuna mahali tulienda kuchukua mzee mmoja tumlete kwa church, tukashangaa sana, mama hata wengine ni wa church wako kwa Zangule. Tukashtuka, tulishtuka sana. Asubuhi Jumapili vitabu vinapeanwa hapo kwa treasury. Hey. Tukasema na wewe shetani si anawakamata sana. Siku ya Jumapili wengi ambao unaona wanakosekana Jumapili wako kwa hizo Zangule, wengine wako kwa soko hapa Mtindoni, wengine wako sehemu mbalimbali. Yaani hawajui maana ya kwenda church ni nini. Hawajui kabisa, hawajui kabisa. Hawajui. Hawajui kabisa. Sasa hao nataka nikwambie, hata kama walionyeshwa mlango na wakaingia ndani, hiyo njia nyembamba hiyo itawatema. Hiyo ishawatema. Ishawatema. Ishawatema.
Kuingia sio kufika, bado safari ipo. Haleluya. Jambo la mwisho ya 11 ambao itatuzuia tusiende mbinguni ni ujinga. Ujinga. Wanacheza na ujinga. Ujinga utakusababisha ukose. Unafikiri mbingu ina excuse ati nilifanya hivi na kwa sababu sikuwa ninajua nini? Unastahili kuwa unajua. Unastahili kuwa unajua. Unastahili kuwa unajua. Kuna hiyo siku za ujinga wetu ulipita. Unastahili kuwa unajua vile unastahili kuishi maisha yako ya kiroho. Neno iko, Mungu anaongea kila wakati. Roho Mtakatifu anakuona. Ujinga. Ujinga. Na ujinga unakuwa yani unajua lakini unajifanya hujui. Unajua na wewe hutaki kuwa unajua. Hutaki, unataka ukae tu. Ujinga tu, una ujinga. Maandiko inasema ukisoma Zaburi 14 mstari wa kwanza, Psalms chapter 14 verse 1 inasema mpumbavu amesema moyoni ati hakuna Mungu. Sasa huyo ni mtu wa aina gani huyo? Kama hataitwa mpumbavu hata kwa maandiko. Mungu anaonekana kila mahali. Hivi unaona mimi, unaniona? Sasa unaona Mungu. Si ameniumba kwa mfano wake. Wewe ukijiangalia kwa mira unaona nini? Huyo ni Mungu na unasema hakuna. Wewe kama Mungu hakuna, wewe umetoka wapi? Na wewe uko na maumbile ya nani? Na ukitoka nje ukiangalia hii expanse yote, ya mbingu, unafikiri ilitoka wapi? Hey. Unafikiri ni nani aliumba hii mbingu unaiona? Nyota usiku zinawaka za kila rangi. Nyota usiku ni nani aliziumba? Ndio useme hakuna Mungu. Unajua Mungu yuko. Maandiko inasema katika Romans chapter 1 kuanzia hapo 18 mpaka 21, maandiko inasema Mungu amejitambulisha kwa kila mtu. Hakuna mtu Mungu hajajionyesha katika maisha yake. Hakuna. Hakuna. Mungu amejionyesha na aliweka uungu wake ndani yetu wakati alituumba. Lakini wewe unasema hakuna Mungu, na watu wanasema hivyo, wameshaingia kwa njia hii. Yaani umeonyeshwa mlango ni huu, ingia. Umeingia uko sasa kwa njia nyembamba, na umeomba, hatuoni majibu ya maombi yako. Umemngojea Bwana, unaona umechoka, unasema ai, huyo Mungu ninamuomba ni kama hakuna Mungu, ni kama hakuna Mungu, angekuwa ashajibu maombi yangu. Na kuna wengi wamepiga mautani wakaingia kwa njia ile ambao ni pana, na wakaenda kwa wachawi, wakaenda kwa waganga kutafuta. Sema hai, ngojea Bwana miaka 40 na ngoja hata hajaleta kijana wa kunioa. Miaka 40 nitamtafuta huko, nitamwendea huko kwa Kawele, Kawele ama ni nani? Haleluya. Nimetafuta pesa, kanisa ikui, hata wachungaji wanarudi nyuma. Wanasema hai, nimemwomba Bwana, kanisa hata watu waongezeke. Sasa waongezeke, kwani unataka si ubebe wachache? Kama ni mzigo, ungependa kubeba mzigo mzito kweli? Si wale wako wanatosha? Kwa nini hawatoshi? Eh? Si uko sawa? Sasa unasema ati huyo Mungu, hiyo ni mambo yako. Mungu amekupatia watu wa kutosha, hudumia hao. Si ni sawa? Hudumia hao waende mbinguni. Hii yakini ya kanisa kubwa ya Mwania, kanisa kubwa ni sawa. Lakini sasa Mungu ndiye anajua uwezo wangu. Si ni sawa? Kwa sababu kanisa ni yake. Sasa nikaanza kusema, ho, nilimwomba Bwana hakusikia, hakunijibu. Miaka 40 kanisa halikui. Na kwa kama mtoto anajaribu kutambaa, inasimama inaanguka, inasimama. Leo iko na 20, kesho iko na 5.
Wacha nikaende kule. Na wachungaji wako hapo wanakwambia, "Aha, twende kule nilienda. Twende." Uone vile kanisa itawaka moto. Kanisa vile itawaka moto. Uone vile utatajirika. Uone vile utaishi vizuri. Ni sawa. Katika njia hiyo pana, watu wanaweza kuishi namna hiyo. Wanaweza kuwa na makanisa makubwa kabisa. Wanaweza kuwa na watoto wengi na utajiri mwingi. Lakini haikupeleki mbinguni, haikupeleki. Maandiko inasema hapo ya kwamba hiyo inakupeleka kwa upotovu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi ya kwamba wewe umebarikiwa sana kama Mungu alikuchagua. Maandiko inasema katika Romans chapter 8 verse 29, tulichaguliwa sisi, tulichaguliwa na tukaonyeshwa mlango. Tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na Bwana akatuonyesha mlango ambao unatuelekeza kwa uzima. Na ikiwa tumepita kwa hiyo mlango, ikiwa tuko ndani, tusishindwe wapendwa na safari. Tusishindwe na safari. Nyani wakija, keti hapa. Kama hutaki kupambana nao, tulia kwanza. Tulia hapa, lakini usirudi nyuma. Haleluya. Pewa mamlaka na nguvu. Mungu alitupatia, alijua tutapambana na manyani na manyoka. Ukisoma Luka chapter 9 na usome chapter 10, maandiko yanasema tutakanyanga inge, tutakanyanga manyoka. Alitupatia mamlaka ya kupambana na manyani on our way. Manyani anakuja kwa njia za temptation. Manyani anakuja kwa njia za kuweza kupoteza matumaini. Tunaona ya kwamba hatutaweza. Tunapoteza matumaini. Tunapoteza matumaini. Nataka usimame kidete. Maandiko yanasema katika Romans chapter 15 verse 13 ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa matumaini. He is our God of hope. Mungu wetu. Weka matumaini yako kwa Bwana hata wakati ambapo mambo yamewaka moto, hata wakati ambapo majaribu yamekuja mengi, hata wakati ambapo umesikia unalemewa, usiache njia ya kweli, usiache, usipoteze imani yako ndani ya Kristo, na Kristo ambaye amesulubiwa na akashinda kifo na mauti nguvu. Hiyo ndio Kristo ambaye ametuokoa. Simwache, simamia wokovu wako. Kitambo kidogo, kitambo kidogo tutafika, tutakamilisha safari. Taisha, kwani hakuna safari, hakuna safari ina mwisho, huwa inaishia mahali. Tutamaliza kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu. Maandiko inasema ni mkuu kuliko manyani wote, kuliko yule ako ulimwenguni, ni mkuu. Tatoboa wapendwa, tatoboa kwa sababu hatutegemei nguvu zetu. Wewe mwenyewe uamue. Nimekuja kujua mambo mengi yanatushinda kwa sababu hatujajiamulia. Na ndio unaona watu wanaapishwa, anaambiwa rudia maneno haya nyuma yangu. Rudia. Utapenda mume wako kukiwa na shida, kukiwa hakuna shida. Uamue. Utampenda akiwa mgonjwa na akiwa mzima, uamue. Yaani safari ya Kristo ni ya kuamua kila kitu. Naamua hata hii jaribu ikija haitanitingiza. Hata hii taharuki ikija haitanitingiza. Hata nikilala njaa sitatingizika. Kuna wengi walilala njaa. Hata nikipigwa mijeledi sitatingizika. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yohana na Peter. Maandiko yanasema, ukisoma Matendo ya Mitume 4, walishikwa na wakaambiwa, nyinyi, hatutaki kusikia mnaongea jina la Yesu. Hatutaki kusikia. Na wakapigwa viboko as a warning, wasithubutu kutaja hiyo jina. Maandiko yanasema walitoka hapo wamefurahi, wanasema wanashukuru kwa sababu wamesafa pamoja na Kristo. Na wakaenda wakaomba. Maandiko yanasema walienda wakaomba mpaka mahali walikuwa wanaombea wakatingizika, wakapata nguvu ya kuhubiri Injili kwa ujasiri. Haleluya. Mungu anajua wakati wa majaribu yako. Simama kidete umuone Bwana. Haleluya. Simama kidete. Don't allow yourself to be moved.
Kile umekamata ikamate, iwe ni wokovu kamata, kama ni biashara ikamate, hata kama imebaki tomato moja. Haleluya! Kwa stoko yako uza, kamata, zingatia, simama imara kwa kila jambo. Mambo ni kung'ang'ana. Ukiwa wewe mwenyewe huna, yaani wewe unataka tu utulie, ulale, ulale, ushikanishe mikono vidole naweka. Najua hata shetani ni mwongo, anataka hata siku kuwekelea mkono juu yako uingishane vidole hivi, eh? Yaani iingiane hivi. Kwani hiyo ni meno ya anaitwa nani? Crocodile. Sio umefungwa? Fungua hiyo mikono, simama, nenda ukafanyishe hiyo mikono kazi. Bwana anataka tumtumikie. Haleluya! Sio kushikanisha hadi vidole hivi. Andiko inasema ukiwa hivi hata maskini utakukujia kama mwizi. Unajua mwizi anakuja bila ripoti. Takuta tu ukizitoa tu hivi, ukizitoanisha lazima kitu kingine akushike. Manake umaskini umeshakuja. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, tujue ya kwamba sisi ni watu wa njia nyembamba, na usitarajie yani mambo ya ulimwengu kwa hiyo njia nyembamba, usiyatarajie. Ukiyapata yale ambayo Bwana ataona yanastahili maisha yako ni sawa, lakini wewe using'ang'ane kuishi kama wale wengine wako kwa ile njia nyingine. Hata umelala hapa chini ya mti na watu wameenda crusade. Hivi leo tuko na crusade hivi leo, hivi leo tuko na crusade ama siko? Okay. Watu wameenda wamehubiri Injili na wao wameenda nyumbani, umekula na watu wamefunga. Si utakuwa kama yule Daudi alibaki kule juu ya paa akiangalia huko na huko. Haleluya! Ni majaribu yakija, una nguvu ya kuyashinda, kwa sababu Mungu ameweka energy yake kwa wale ambao wako kule Dumba kuhubiri Injili. Sasa wewe unabaki bila umbrella, una covering hapo. Anza kuona majitu yakipita hivi na vitu hapo nyumbani. Haleluya! Changamkia wokovu wako, changamkia maisha yako ya kiroho, changamkia kazi ya Mungu, changamkia kuishi maisha Bwana amekuita uishi. Changamkia. Haleluya! Changamkia na utasaidika katika maisha yako. Huenda ikawa kuna mambo yatakuwa ni mazito na magumu, lakini at the end of the day there is a lot of joy. Haleluya! Wale ambao Bwana amewawezesha na wamepata ushindi. Amen. Haleluya. Huwa ninafurahi sana nikiona wazee kama kina Bishop Mutua huwa hapa Machakos na kina Bishop Kitonga. Eh? Yaani wazee wamemwishia Bwana, na usione kama hawakujaribiwa, wamepambana na majaribu on the way. Kuna wazee ambao bado wako, wazee ambao tulikuwa tukiwa watoto wachanga, wale wa Sunday school, tukiwa Sunday school, kina Pastor Chania walikuwa wanatufundisha, bado wako sawa sawa, wamesimamia wokovu wao, wamesimamia maisha yao ya kiroho. Wewe wacha nikwambie, wewe usitarajie mambo kwa njia hii ukiwa kwa njia ile nyingine. Usitarajie mambo ya njia ile ukiwa kwa njia hii. Haziwezi ingiliana, haziwezi. Fuata hii yale mambo ya hii njia ambayo tunapitia na utatoboa. Haleluya! Na utafurahia. Wokovu si kwamba ni kitu ya kung'ang'ana hivyo, unafurahia wokovu, unafurahia kabisa. Ndio unaona tumeingia na tunadumu hapo, haturudi nyuma, tunadumu hapo kwa sababu hata kama kuna pitfalls, yale mengi ni yale tunafurahia, yale mengi ni yale tunaenjoy, yale mengi ambao tunapitia ni yale ambao ni ya kututia nguvu, na Bwana yule ambaye anatuokoa anatushughulikia, si kwamba tuko peke yetu, shughulikia. Na ukiona majaribu yamekuja, usione kama ni wewe. Kila mtu anajaribiwa, si sawa? Kila safari ya mbinguni bado iko. Mwenye wake anaweza anguka mara saba na bado akasimama. Haleluya! Bado akasimama. Wewe.
Wewe usife moyo, simamia, zingatia, dumisha, songa mbele. Tunaenda mahali na hatuko peke yetu, tuko na Bwana wa majeshi. Amen. Nataka nifike hapo. Bwana abariki sana. Wewe kama umesikia kuna mahali ambapo umeachilia na mahali ambapo umefika, pengine umekuja about time, wewe geuka. Kama ushaingia, geuka, rudi, endelea na safari, usirudi nyuma, songa mbele. Haleluya, songa mbele na Bwana wa majeshi hana shida, yeye anapokea yeyote yule ambaye anayemgeukia. Nataka niombe.